Hapo ndio maneno iko. Hakuna haja wewe uko na watu milioni 5 unaenda kupitia kwa mtu mwingine ndio ufike kwa meza, si ukuje direct. Sasa nyinyi watu ya Mulembe, mimi nataka ni shida ni nyinyi, kwa sababu mnagawana, mnagawa, wengine naenda huko, wengine naenda huko.
So hii meza iko wapi?
Nyinyi muungane kama jamii. Na sisi zamani tulikuwa tunatumika vibaya kugawanywa, hata nyinyi mnagawanywa, na mkigawanywa mtakuwa watu ya kutumika kila siku, mtakuwa watumwa. Sisi pale 1992 Moi alitugawanya na ujanja tu, watu wengine wakaenda kwa Kibaki, wengine wakaenda kwa Matiba, tukapoteza. Unasikia? Siku tulierevuka kutoka tu bado toka kwa serikali, kwa sababu sisi tunapigaga kura moja, kikapu moja, Wameru, Waembu na Wakikuyu. Nyinyi mko pale, Wabukusu naenda pande hii, Malagori naenda pande hii, Waidao, Waisugha, Marama, Banyala, Basoso wanaenda pande hii, Kabras naenda pande hii. Hapo ndio shida yenu iko kama jamii, na lazima mketi chini mjipange nyinyi wenyewe bila kupangwa na mtu mwingine, na msiongee na mtu saa hii mpaka mjipange kwanza. Muunganishe Western yote, muongee sauti moja. Na ndio naona huyu Natembeya anapigwa because hiyo lugha anaongea watu hawataki, because wanajua Western ikiungana iongee sauti moja itakuwa na umaarufu kubwa sana, ushawishi kisiasa.
Inasemekana Natembeya wewe ndio umetuma yeye. Wewe ndio unasukuma Natembeya.
Mimi natuma yeye, kwani yeye ni mtoto? Natembeya ni kiongozi, amechaguliwa governor, alikuwa PC, huyo ni kiongozi, anajua nini anafanya. Ile mimi Natembeya, ile kitu nafanana ni kuongea lugha moja, mtu aunganisha watu yao. Mimi rais alinipiga kwa sababu ya kuunganisha watu wetu. Alitaka hatukawanye, agawanye watu ya East na watu ya West, watu ya Murang'a, nikamkataza na nikakataa na nikaunganisha watu wetu, na watu wetu wameshikana kama simiti, kwa sababu rais akitugawanya tutakuwa watumwa wake, na atatukalia sana, na atatuchenga na atatuumiza vile tunaumia saa hii akitutenganisha. Lakini tukiungana tuko na nguvu sana watu ya mlima, kwa sababu tuko na kura yetu milioni karibu 7. Tutaketi na kusema hapana, tunataka namna hii, nataka namna hii. Huyu Natembeya anapigwa kwa sababu anaongea lugha ile ambayo inafaa kusema watu ya Mulembe tuungane, kabla hata hatujaongea na wengine, kwanza tuungane. Na ndio wanataka kumtoa mpaka kulikuwa na njama ya kumtoa governor pale Trans Nzoia. Na unajua sasa wale Wabukusu na wale wa mtu wa Mulembe wako pale, wajue Natembeya akitolewa, deputy governor ni mtu ya jamii ya rais, ndio atakuja kuwe governor hapo. So wale watu ya Mulembe wako pale, hata wale Wakikuyu wako pale assembly, niliwaongelesha nikamwambia, nyinyi msikuje watu kutumika vibaya, mnakuja kufukuza Natembeya. Natembeya akitoka nani anakalia hiyo kiti? Na Natembeya makosa yake ni kuchanua Waluhya, kuambia nyinyi sisi ni wengi kama jamii, tuungane kwanza. Kwa hivyo mimi message yangu kwa Mulembe Nation, hii maneno ya kusema nyinyi ni Bukusu, nyinyi ni Malagori, nyinyi ni Waidao, nyinyi ni Waisugha, nyinyi ni Basoso, nyinyi ni Marama, nyinyi ni Wakisa, hiyo maneno muachane naye. Muungane nyinyi nyote kama Mulembe. Mkishafikisha kula milioni 5, tafute Riggy G tuketi na wana Kalonzo na Matiang'i na wengine, tuseme sasa tuko hapa, hizi ndizo kura zetu,
Alafu mpange serikali.
tupangane namna gani? Sasa nyinyi mnapita ati Raila apange nyinyi. Sasa saa hii anapanga maneno yake ya EU, nyinyi mko hapo? Hamko hapo? Juzi amepewa mawaziri. Ile kiti ya finance wakati ya Azimio ilikuwa ya Oparanya. Saa ile amepata nafasi, hajapatia Oparanya hiyo kiti ya finance, amepatia Mbadi. Kama mngekuja kwa meza direct, mngepata kiti yenu.
Ya.
Sasa Oparanya amepata kupitia kwa Raila. Unaona? Sasa nyinyi tafadhali, nataka niongeleshe nyinyi kama mzee. Mimi nimeona mambo mingi. Siri ya hii Kenya kwa wale wote wanatafuta uongozi ni kuungana na kuongea sauti moja.
Mkikubali kugawanywa, watu wengine wako kwa Musalia, wengine wako kwa Wetangula, wengine wako kwa Atwoli, wengine wako kwa Raila, wengine wako wapi, mtapotea. Na unajua tulipokuwa pale kwa hii agreement, huyu kijana anaitwa Cleophas Malala alifukuzwa pia, na alifukuzwa kwa sababu ya hii agreement alikuwa pia anatetea. Hii Malala huyo ni mwanaume, ni kijana lakini ni mwanaume. Kama kuna kiongozi katika Western, mimi niliona nikiwa kwa serikali, ambaye anajitolea kupigania Mulembe Nation na kusema watu waungane na wapate haki yao ni Cleophas Malala. Na ni kijana ako na future, na ningetaka angaliwe vizuri na watu ya Western. Huyu Eugene Wamalwa nikimsikiza anaongea kama ndugu yake kijana Wamalwa, na ni kiongozi ambaye ako na maono, na nikimsikiza vizuri vile anapangia jamii ya Mulembe, akipata nafasi mtafaulu. Huyu Natembeya, hii maneno anaongea ya unity, vile anaongea mambo ya unity ni baraka katika hiyo jamii ya Mulembe, because kiongozi wote anaambia watu waungane. Unity is strength. Na katika siasa ya Kenya, bargaining power, mkienda kugawa serikali na kuipanga, ni uzito wenu kisiasa, na huyo uzito unaletwa na kuungana. Mimi nataka niambie nyinyi leo asubuhi, mtanikumbuka.